Bana, pia kwenye story ambazo zili drop jana ni pamoja na taarifa ilikuwa inasema kuwa Nikki Mbishi ameitwa na Baraza la Sanaa Tanzania, nazungumzia BASATA, kuelezea mustakabali wa ngoma yake ya I'm Sorry JK. Asa kama Cows tumempata Nikki Mbishi kujua kama ni kweli hizo taarifa, na kama ni kweli, je, walizungumza nini baada ya kwenda BASATA?
Ulikuwa unataka kujua wimbo ulikuwa unalenga nini au una maudhui gani haswa, lakini sasa mimi sidhani kama wewe mtu mwenye akili unaweza kuniuliza mimi swali kama hilo, ikiwa wewe mwenyewe unasikia na wimbo unasikia na masikio yako na hakuna kitu chochote kilichofichwa, kila kitu kiko straight, ndio hivyo. Sasa sikujua nini tena kinachoendelea, kwa sababu mimi nilichotakiwa nikieleze tu ndio hicho. Baada ya hapo nikaondoka. Ilikuwa ni kama ka kipress hivi kadogo. Sasa sijajua kwa sababu kitakachoendelea pengine taarifa nyingine zitakuja. Sasa wewe si unajua bwana nchi yetu ilivyo bwana, mambo mengine hata sio ya kuendelea kuongea sana, unaweza ukapata matatizo hadi wewe hapo unauliza maswali hayo. Ukisema wachosema ni kwamba unaweza ukawa una lengo la kufikisha ujumbe fulani, lakini angalia ufikishe kwa mtindo upi na ni nini. Unajua yale mambo ya kusema kwamba ulimconsult sijui JK mwenyewe mpaka ukatumia picha yake au ni nini, uone hiyo kinyume cha sheria, sijui nikafunguliwa vifungu vifungu pale, au kutumia picha za waasisi, ile vitu kibao yani, unajua. Kwa hiyo sasa ungeweza kuhoji mbona watu wanavaa ma t-shirt ya kina Nyerere mtaani, lakini sio kesi. Kwa hiyo ndio unaweza kujua kwamba kitu gani kinaendelea hata wewe mwenyewe ukijiongeza tu.
Huyo ni mchizi wetu Nikki Mbishi kupitia 255 akiweza kuzungumzia taarifa za kuitwa na Baraza la Sanaa Tanzania, nazungumzia BASATA. Asa muda mfupi uliopita kupitia akaunti yake ya Instagram ameandika kitu kama hichi hapa, na nukuu kama ambavyo ameandika: Salam. Baada ya salam, naomba niombe radhi kwa vyombo vyote vya habari kuwa sitoweza kuwapa ushirikiano wote kuhusu wimbo wangu wa I'm Sorry JK uliositishwa, na hii ni kwa usalama wao na wangu pia. Napokea simu nyingi sana zikihitaji maelezo juu ya swala hilo, ila kiukweli kwa watakaohitaji taarifa hizi kamili wanaweza kufika ofisi za BASATA. Naomba nisiwe msemaji tena juu ya jambo hili. Tahadhari kwa yote atakayeendelea kuusambaza au kucheza popote pale, mimi sitohusika naye, maana teknoloji iko huru popote duniani na siwezi kuzuia watu wasiupate kwa kuwa ushasambaa. Hivyo chukua tahadhari ili usijikute mikononi mwa sheria. Asante sana. Naomba msubiri ujio wangu mpya wa singeli, aina nyingine za muziki kama Niger, mchiriku na kadhalika. Muziki ni ajira, muziki ni kazi yangu. Mungu simama, ukweli idhihirike. Ni wako Mtanzania mvumilivu, Nikki Mbishi, 2017 with no offense. Hivyo ndo ambavyo mchizi aliweza kuandika kupitia akaunti yake ya Instagram.